Baba anawapa shuhuda zake kawaida tu, katika hali ya kawaida, mazungumzo ya kawaida. Sio muda wote mtakuwa tu roba pa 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 roba. Kuna muda mtaongea kawaida. Kwa baba anawaambia enzi zangu mimi. Mimi nikiona mtu anaombea mtu, anatumia muda mrefu anasukuma, najisikia vibaya, najisikia vibaya. Kwa hiyo nikawa nafanya mavitu makubwa, nikawa nafanyaje? Mimi nikawa natafuta namna yangu, namna gani? Mimi nikawa namfinya mtu. Kwa hiyo namshika hapa. Kuna watu wanakiombeaga wanashika hapa. Mtu wa Mungu akishika hata kama una pepo utaanguka tu. Lazima kwa hapa nyuma. Chwa! Lazima tujilegeze, kuna mshipa inauma huko, ni siri hizi. Mtumishi anasema, nasema tu pepo kwenye nini? Kwenye uti wa mgongo sijui. Toka! Nalegea, nadondoka. Sio pepo, ni siri hizo. Mtumishi anamwaga pale. Kwa ngapi hapo? 12. Ubaya wa hawa sasa 12 ni huu. Hakuna wasaliti wabaya wanaoweza kuharibu huduma ndani ya dakika moja kama hawa 12. Kwa sababu wanajua siri zote za mtumishi. Anapata wapi pesa? Udhaifu wake uko wapi? Nikipiga wapi mtumishi hana ujasiri tena. Kumbuka, mtu ili akumalize ujasiri wako, aongee kimeo chako ambacho ulikuwa umekificha. Ili mtu akumalize ujasiri wako, hivi nahubiri kwa ushujaa hapa na nini na amani moyoni. Atokee mtu hapa katikati ya wale 12 aseme hivi, wewe unahubiri nini wewe? Wewe. Jana silikuwa sema na fulani wewe. Mimi si ndio nilienda kulipia guest. Haya, ujasiri wetu. Na ni kweli ujasiri wetu unaisha. Sema amen. Mambo ikiweko wazi. Kwa nini hawa ni hatari? Kwa sababu wanajua siri nyingi za mtumishi. Kwa hiyo wanajua wakigusa engo gani mtumishi ana ujasiri. Na hawa ni wale ambao siku wakitaka kitu kwako ukawanyima, umetangaza ugomvi usioisha. Watakuamini kwa miaka yao yote, watakupenda kwa miaka yao yote, mtashirikiana kwa miaka yao yote. Lakini siku wakitaka kitu kwako ukawanyima au useme kwa wakati. Labda pengine nimefanya mkutano mkubwa, Mungu amewabariki, kuna mtu ametoa gari, kuna nini na nini kimetokea, akamwambia baba, mwanangu amefukuzwa ada, akamwambia mwanangu subiri, na na uhakika kuna pesa imeingia. Huyu anaingiwa na kinyongo, na hiki kinyongo kinakaa. Kwa anaanza kutoa siri kidogo kidogo, anasema tu, baba tumemsaidia sana, kwa kipindi fulani alikuwa na hela, nikachukua hela ya mke wangu nikampatia. Leo hii mimi 200,000 tu ananinyima. Tayari siri zinaanza kuvuja. Yaani baba mimi ameniudhi kweli. Nini shida? Baba mimi nilikuwa naenda kuwazima magari kwa rafiki zangu, nachukua magari namletea afanye huduma. Leo hii mimi nimewazima gari moja tu kumsalimia mzazi. Babangu anaumwa. Nikamchukua nimlete kanisani au nimpeleke hospitalini. Baba ameninyima gari. Wakati mimi nilikuwa na kwa lakini baba alikuwa na gari. Yale magari ambayo mnakuwa mnamwona nao baba sio ya kwake. Yeye alikuwa tunakodisha. Hiyo ni mbinu kwa ajili ya kuteka attention za watu. Kwa baba alikuwa anasema hivi, Mungu amenibariki na Prado iko hapo nje na V8. Kumbe haikuwa ya kununua, haikuwa ya kununua. Yeye tulikodisha kwa mwezi mzima, tena pesa tulilipa 700,000. Unashangaa tu skendo zinaanza kuvuja. Kumbe yale magari baba alikuwa nayo sio ya kwake. Kosa ni nani? 12. Hawa watalinda huduma ila wana mwisho, hawadumuki wote. Hawa wanapunguaga. 9 wote wanapukutikaga. 9 wanapukutika. Wanabaki wangapi? 3. Sasa hawa ni hatari zaidi. Ndio maana unatakiwa uishi nao kwa akili. Ndio pale sasa unaweza ukaja kuniomba kitu, ukanieleza mambo yako, alafu usijibu. Kwa sababu naangalia hili jambo ukilijibu tu hili kazi. Kuna hekima zingine unaweza ukazitoa. Unafahamu ile hekima ambayo Sulemani alitoa kwa wale watu waliolalamika kuhusu mtoto. Akasema mkateni, mchinjeni, kila mtu chukue kipande. Unadhani ile skendo ikitokea kama leo nikatamka hivi, mimi nitasema hivi nikiamini hana mama mzazi hata mchinja wa kwake, lakini mimi nitashtakiwa. 12 atatoka tena kusema tuliwahi kufanya tukio moja la ajabu. Kuna mtumishi mmoja aliwahi kusumbuliwa sana kabisa na mtu. Ndani akamchatisha tu kawaida kawaida huko, kumbe bwana amechukua namba yake ameedit. Unajua simu kwa mfano mimi ukichukua namba ya huyu ukasema Prophet Dennis, alafu mkachatishana nyinyi wenyewe kimapenzi, alafu baadaye ukaja kuonyesha jamani, baba huyu hapa, baba huyu hapa, namba hii hapa. Imesema Prophet Dennis. Kwa sababu kuna namba ni jina, utaamini. Unaonyeshwa na message zote. Ushahidi unaonyesha screenshot. Kumbe ni namba ya mtu mwingine. Baadaye mtumishi akaona hii italetea shida. Akamwambia kuna mbili, tafuteni huyu mtu, chukueni, kamfungieni sehemu siku 7 bila kutoka, bila kupewa hata chakula siku 7. Siku ya 7 mimi nitaenda kuonana naye. Siku ya 7 anaenda kumwambia lengo lako hasa ni nini? Akamwambia nimetumwa na watumishi wengine nije nikumalize. Unasumbua kwenye huu mji. Kwa hiyo nimetumwa na watumishi wengine nikutengeneze skendo ambayo itakutuliza kimya. Kumbuka naye mtumishi alituma kutokea wapi? 12. Yeye naye ametumwa akitokea kwenye kundi gani? La 12. Kwa 12 na 12 wamekutana. Upande tofauti. Mtumishi akamwambia sasa shida nini hasa? Shida ni hela ndio. Akampa hela alafu kaingia kwenye 12. Alafu akamtuma tena yule kwenda kumharibia yule. Simple. 12 sio watu wa kuamini. Ubaya wa hawa wana vifua vyepesi sana kuliko hata wale 70. Wale 70 wanatoa siri za kawaida kwa sababu wale si hawaambii vya ndani, hawa wataongea tu vya kawaida.
Hawa 12 wanajua vya ndani kabisa, vya ndani. Kwa hiyo hawa wakilemewaga, yani wanatabia kulemewa. Akilemewa tu, ukimtuma tu nenda mkoani, akikosa wale 12, kule kule anaanzia. Hivi jamani, nani anavuma sana kwa fulani? Morogoro anavuma, PROPHET DENIS jamani anavuma. Sema jamaa skendo nyingi. Hujaulizwa. Skendo gani? Yaani skendo nyingi, yani upigaji mwingi, tapeli sana. Kwani umeulizwa? Hajaulizwa. Kwa nini? Amekosa watu wa kuongea nao yale mambo. Kwa hiyo inabidi aropoke ropoke tu. Kwa hawa 12 lazima uwe nao makini. Kwa sababu hawa ni hatari. Na hawa wana uwezo kufanya jambo lolote baya litakalotesa maisha yako yote. Hawa hawana huruma. Nataka kumwona mtumishi, kaa kimya. Ndio walivyo hao. Hawataki kumsogelea mtumishi kabisa. Kazi yao ni nini? Huduma inaenda vizuri, mtumishi anaenda vizuri, maono. Wanatesa familia zao, kazi ya Mungu iende vizuri. Shida yao ni moja, wana muda wa kuchoka. Wakichoka wanapasuka. Na ndio pale utakuta mambo makubwa ya ajabu kwa mara moja imelipuka. Unajiuliza, jamani, mbona alikuwa yako kimya? Yalikuwa kwenye vifua vya wale 12. Sema amen. Umenipata vizuri? Kwa hiyo naishi nawe kwa akili, na mimi kila mmoja hapa nimemweka kwenye kundi lake, kila mmoja kwenye kundi lake. Najua huyu kwenye kundi gani, huyu kwenye kundi gani. Najua siku huyu akilemewa, akiamua kupasuka, atapasuka yapi? Najua. Huyu akilemewa atapasuka, najua. Na nimeandaa na mkakati wa kuzima hiyo mishale. Sema amen. Mshale wote utakaoibuka tu pa. Kuna katika 12 wale wale, kuna ambaye bado kifua chake kina nguvu. Atakuja atakuadabisha, yeye anakujua. Kwenda mtuma tu ile, wewe umesikia Pisha alivyosema pale. Akasemaje? Akasema tuliwahi kwenda redioni tukasema tutalipa, tukafanya vipindi mwezi mzima tujalipa. Kwa tuna deni kule, si ndio? Sasa mwendee mwambie na yeye aliwahi kufanya 1 2 3 tukamnyamazia. Akiropoka tu sisi tunaropokesha. Akisikia na yeye anakuwa mpole. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mnakujaga baba, mme wangu, baba mimi mme wangu, akijitahidi sana, yani amepambana sana, 5,000 kwa siku. Kwa nadhani ukimwambia baba, ukimwambia mume wako fulani amekuja akaniambia umpe hela matumizi, unampa 5,000 tu kwa siku. Nadhani atakuonaje? Sasa nijisikia vibaya. Sasa kuna amani kwenye ndoa. Kwa mimi naharibia huduma na mimi nimekuharibia kwenye ndoa. Dawa ya moto ni sema amen. Haleluya. Kuna vya rohoni vitenda rohoni. Ila kwa ajili ya maswali mapana ya huduma kuna vitu vingine tunapeleka wapi? Mwilini. Lile sikio mtu wa Mungu alikata rohoni, lile likatwa mwilini chwa. Alafu hata Yesu hajaagiza likatwe. Jamaa alikuwa tayari, wewe unamjua Yesu wewe, unamchezea Yesu wewe. Shwa, alafu Yesu alikunifurahisha kumwambia, mbona akamwambia, rudisha upanga wako. Maana yake kuna muda tena utafanyaje? Utautumia. Yesu anaelewa kanuni. Sema amen. Nashangaa wewe unakaa na watu, jamani David Dennis, yule kijana mdogo anapataje hela? Yenyewe anamjui tu yule. Ana wazungu anamsaidia. Wewe uliwaona? Uliwaona wazungu? Tangu umenijua umeona mzungu hapa? Sasa mnaposema kana wazungu, anaongeaga online. Anaongeaga online. Baba anaongea Kiingereza, anaongea nao ndio watamsaidia hapo. Tunarekodi pale kanisani anasemaga huduma za online ndio hizo. Utakata masikio. Sema amen. Haya, andika basi Luka. Luka 9:1 mpaka 6. Utakuta tabia zao huko. Luka 9:1 mpaka 6. Yohana 4 utaanzia 6 mpaka 27. Kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni alienda kuteka maji kisimani. Ghafla Yesu akamtembelea huko. Yohana ngapi? Yohana 9, Yohana 4:6 mpaka 37. Sasa mimi nataka nisomee tu, kuna maneno fulani hapa walizungumza hawa. Hawa 12 ni wabaya, wanaweza kutusingizia vitu vya ajabu, hawatuamini. Pamoja na kwamba tunafanya nao kazi, lakini hawana imani na sisi kabisa. Angalia kitu ambacho kilitokea. Yesu alienda na kusomea mstari wa 26, nitakusomea 26, 27. Yesu alikuwa na wanafunzi wake. Ghafla akamwambia nendeni kanununi chakula mjini. Yesu akawa ametulia sehemu. Ghafla akatokea mwanamke mmoja kisimani akawa anateka maji. Yesu akamwendea pale, akaongea pale na nini, akawa anamwambia nataka nikupe maji ya uzima ambayo ukinywa hayo hautaona kiu tena, si ndio? Yalikuwa ni mambo ya rohoni kabisa, si ndio? Hayana shida. Kwa nini umeona Yesu akimtongoza jamaa mama watu? Umeona hapo imeandikwa Yesu akamwambia mama nakupenda? Hapana. Angalia wanafunzi wale 12 hawana imani na mtumishi.
Pamoja kama wanamlinda, lakini hawamwamini mtumishi wao wenyewe. Na ndio maana Yesu alikuwa anauliza, watu kote wanasemaje? Wewe ni mwalimu, na ninyi je? Na ninyi je? Maana Yesu anajua na ninyi je mtasemaje? Angalia walichokisema 26 na 27. Anasema hivi. Yesu akawaambia, mimi nimeyasema mawe, mimi nimesema nawe ndiye. 27. Mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke. Maana walifikiria anafanyaje? Anaposa. Kwamba Yesu anamtaka nani? Yule mwanamke. Akasema hivi. Lakini hakuna aliyesema unatafuta nini? Akasema hivi, alikuwa anakisema na yule mwanamke, lakini hakuna aliyesema unatafuta nini? Au mbona unasema naye? Angalia kwenye mawazo yao wenyewe. Anatafuta nini? Au mbona anasema naye? Angalia sentensi kwa kinafiki. Au mbona anasema naye? Anatafuta nini? Yesu anatafuta kwa mwanamke. Au mbona anasema naye? Nini anachokitafuta? Kwa nini atutume sisi mjini? Kwa nini asingemaliza tu Yesu hapa hapa? Kwa nini atutume sisi mjini tukatafute chakula afu yeye aongee naye? Anaongea naye nini? 12 hao. Unaenda nao ukiwaambia jamani, lakini hapa mimi nalala hoteli nyingine. Baba atakuwa ameenda kufanya jambo lake. Una wake gani wewe? Hawa wao wanajuaga bara zote. Mtumishi anataka mwanya kufanya jambo lake wakati hakuna. Ndio shida ya hao. Wanamsaidia mtumishi na huduma, lakini hawana imani na mtumishi. Unajua kwa sababu gani? Wao hawajaokoka vizuri sana. Bado wanamtegemea, yani wokovu wao wanamtegemea mtumishi asimame. Kwa hiyo wanajaribu kuangalia, hivi mtumishi hakoseagi? Mbona kama kuna kitu kana nishawishi nikosee hivi? Hivi mtumishi hakoseagi? Unashangaa kwa pamoja umepita mdada, ningekuwa sio mtumishi huyu da. Tuko nao. Kuna mmoja aliyekuwa naye Tanga. Tukafika sehemu moja kwenye hoteli moja nzuri inaitwa Executive, iko pale Korogwe, nzuri sana. Nilikuwa na binti yangu moja yuko pale, nikasema tupite kwanza tule chakula pale. Tukaa chakula. Jamaa alijua na mimi na tabia za ajabu kama wengine. Tumemaliza kula pale, ananiambia baba nakuja mara moja. Yaani anajifanya kama ananipa nini? Ananipa uhuru fulani. Nikamwambia acha ujinga wewe. Najua unachokiwaza. Subiri tunamaliza kula hapa na mbali kwa tunaondoka. Tulipoondoka njiani ndo akaniambia ila mzee uko tofauti. Mabosi wengine ukiwaendesha mazingira kama wale wanataka wape faragha kidogo. Na mimi ndio maana pale nikajiongeza. Nikajua 12. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo hawa wanataka kujua hivi mtumishi yeye huwa hakoseaki. Kwa hiyo wanataka wasikupe tabu. Basi mwambie sasa isee, sijui nikuruhusu uende nyumbani ukapumzike. Anakurahisishia. Baba, mimi leo acha niende. Akishaona huko kwenye mazingira fulani fulani, kuna mtu anaongea naye hapa. Anajua tu baba pengine anataka kunituma hapa. Kwa nakwambia baba, kuna nguo fulani nizipeleke kwa dobi, alafu nitakuja. Mkataze. Ukiondoka ndo unasema hivi, nilipoondoka jambo litendeka. Ndio hao. Kwani anataka nini? Au hilo au ina maana nyingi watu wa Mungu. Hilo neno au sio ni au tu. Jiulize. Au anamtaka, au anamtongoza, au amempenda. Mbona anasema naye? Wanafunzi wangapi hao?